Sekta hii ya uvuvi ni kati ya sekta ambayo inahitaji pia sapoti ya serikali. Sasa tulipokuwa tunaandaa maonyesho haya, kati ya sekta ambazo tumeamua kutaka kuziimarisha na kuziinua ni sekta ya uvuvi. Na hapa tumetumia fursa hii kama chemba, tumewaalika Wizara ya Uvuvi na Ufugaji waje kwenye maonyesho haya waweze kujibu maswali ya wavuvi, wajibu maswali ya wajasiriamali kwenye sekta ya uvuvi, ambayo kama mlivyoyasikia, sekta hii ina changamoto kubwa kama tatu. Ya kwanza, wanataka mitaji kwa ajili ya kuimarisha shughuli za uvuvi. Hawa wavuvi wameomba wawekewe namna ya kupata zana bora za uvuvi. Tutaangalia namna aidha tutaweka kiwanda au tutaweka mfuko maalum wa kuwawezesha kupata zana bora za uvuvi kupitia maonyesho haya. Jambo la pili, wajasiriamali wadogo hawa wanataka masoko. Wana wao wanataka wanapokuwa wamefanya shughuli zao hatimaye wauze bidhaa za uvuvi zikiwa na thamani nzuri ambayo inawapa biashara nzuri. Sasa mnafahamu kwamba mazao ya uvuvi yanaweza kusafirishwa nje ya nchi na tukapata masoko mazuri na wakapata bei nzuri. Maonyesho haya yatakuwa ni fursa ya kuwaleta wawekezaji ambao tutawekeza pamoja kwenye sekta hii, kuwapa masoko wajasiriamali wetu wadogo ili na wao wanufaike na shughuli zao. Lakini jambo lingine, wanataka mitaji kwa ajili ya kuimarisha shughuli zao na hatimaye waweze kubeba uchumi wa mkoa. Uchumi wa uvuvi unabebwa na wakina mama. Kama mnavyoona huu mwalo asilimia 90 ni wakina mama. Na tunashukuru kwamba awamu hii ya sita Rais wa Jamhuri ni mwanamke, ni mwanamama. Tunaomba Mama Samia uwatazame wamama wa Mara, ikiwezekana utume timu yako maalum katika maonesho haya ije ifanye utafiti wa kutosha namna ambavyo tunaweza kushirikiana sisi chemba na serikali kuimarisha shughuli za wavuvi hasa wakina mama.